Sisi kama timu tumejiandaa vizuri na tunatarajia kuwa na mchezo mzuri, kwa maana kwamba timu zote mbili tuwe na fair play, kwa maana wachezaji wenyewe kwa wenyewe kiwanjani, ili kuwapa burudani mashabiki ambao watatokeza katika uwanja wa Uhuru. Kingine tunakuwa tunaamini ni mchezo ambao utabeba watu wengi kuwahi kutokea katika historia ya soka la wanawake Tanzania, kwa sababu kwanza Simba na Yanga hazikuwahi kukutana zikiwa kwenye nyakati kama hizi, kwa maana kwamba Yanga Princess anaongoza ligi, Simba anafuatia, afu ukiangalia tofauti ya pointi ni chache ambazo naamini yote ambaye ataperform vizuri kesho kiwanjani atakuwa na nafasi nzuri ya kuwa na taswira kwamba anaenda kumaliza vipi msimu. Kwa hiyo ni wasihi mashabiki wawe na fair, kwa maana akiwa jukwaani na wachezaji wakiwa kiwanjani, benchi la ufundi kwa maana timu zote, kwamba mchezo wa mpira sio uadui, ni mchezo ambao unavuta hisia za watu wengi. Twende kiwanjani tukacheze mpira, matokeo yoyote yatakayokuwa fair, nafikiri kila mtu ataridhika, tuendelee na maisha mengine. Sisi kama timu hatuna pressure kwa sababu lengo la kwanza kwenye timu ni kuitengeneza timu kwa maana kuwa timu kubwa na timu bora. Tumeweza kufanikiwa na unaona mpaka sasa hivi hatujapoteza mchezo wowote, ni tofauti na msimu ambao umepita, lakini kwa sababu tumefika kwenye hatua ambayo tunapaswa kuwa washindani wa ubingwa, hatuwezi tukaiacha nafasi ambayo tunaiona iko mbele yetu. Cha muhimu ni kuona ni jinsi gani ambavyo tunaweza kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja msimu huu, kwa maana ya kutengeneza timu na pia kuwa washindani wa ubingwa. Kwa hiyo naamini nafasi ambayo tunayo tunastahili kushindania ubingwa na hatuwezi kuiacha. Kwa hiyo sisi kama timu tumejiandaa vizuri, kwa maana kwamba ligi nzima, kwa sababu tumefanya maandalizi ya msimu mzima na sio kwenye mechi moja. Kwa hiyo naamini mechi ya Simba ni mechi ambayo ni kwa sababu inazungumza ni ya kupinzani, lakini ni sehemu ya maandalizi ambayo tuliyafanya kabla msimu hujaanza. Kwa hiyo kwangu mimi sina pressure yoyote, kwa maana kwamba na game ya kesho naiheshimu Simba na timu nzuri na wachezaji wazuri na mheshimu kocha wao sasa ni Mgosi, lakini once inapokuja swala la upinzani kwa maana Simba na Yanga inaweza kuwa mechi tofauti na ambavyo watu wanaitarajia. Kwa hiyo kwa mimi binafsi nimtakie kila la heri Musa Mgosi kwenye mechi yake ya kesho, na mimi pia timu yangu tukaonyesha Watanzania soka la wanawake linavyochezwa limefikia wapi kwa kiwango gani, na ni fursa pia kwa wachezaji kujitangaza wenyewe kwa wenyewe, kuona ni jinsi gani wanapiga hatua kubwa zaidi ambapo tumefikia sasa hivi. Ni kweli inawezekana kwamba kesho tukapata matokeo na nikawa ni mara yetu ya kwanza kuifunga Simba. Ndio maana nimetangulia kusema kwamba naiheshimu Simba, ni timu nzuri, timu ambayo imekuwa mabingwa. Lakini kwa maana ya kujua nini kitatokea kesho siwezi kusema, hiyo ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Sisi kama timu kazi yetu ni kujiandaa na kucheza mpira kiwanjani. Naamini sana katika performance ndani ya dakika 90 kiwanjani na sio kwenye maandalizi pekee yake, kwa sababu unapozungumzia mpira kila timu inajiandaa, lakini utakavyotimiza majukumu yako kiwanjani, kwa maana utapata kile ambacho unakitarajia. So tusubiri kesho tuone burudani nzuri. Yote ambaye ataamka vizuri na atacheza vizuri atapata matokeo ambayo anahitaji. Mpira ubingwa, kwa maana kwamba pengine inazungumziwa ni mechi kubwa, mechi ambayo sisi na Simba ni tofauti ya pointi 2. Kwa hiyo tafsiri yake Simba akishinda ataongoza ligi, na inaonekana kwamba timu ambazo zinaonekana kwenye ratiba sio mechi ngumu kwa upande wake yeye, lakini pia hata kwetu sisi tukishinda tutapata taswira nzuri ya kwamba wapi tunaelekea. Kwa hiyo naweza kusema kwa yote ambaye atashinda kesho atajua mustakabali wake msimu huu. Hapana, na majeruhi mmoja ambaye ni Mwamtumu Ramadhani, lakini amekuwa nje takriban michezo mitano kwa sababu ameumia mguu na amefungwa ogo, lakini wachezaji wengine wote wako vizuri. Kikubwa tumejenga spirit ya timu kama timu, kwa maana kumkosa mchezaji mmoja haiwezi kusababisha sisi tukacheza vibaya au tukashindwa kutimiza malengo yetu. Naamini wachezaji wangu, naamini katika kutengeneza timu, kwa maana mchezaji wote ni muhimu kwenye kikosi. Kwa hiyo wote ambao watakosekana kesho na ambao watawakilisha wenzao watapambana kwa ajili ya kuwakilisha wengine ambao wako nje. Siwezi kujua kwa sababu mchezaji ana perform vizuri kutokana na jinsi ambavyo amejiandaa kimchezo, kisaikolojia na siku yenyewe ambavyo wanaamka. Kwa hiyo najua uwezo wao wa Asha pamoja na Joeli na wachezaji wazuri, lakini siamini kwamba ile mechi siku zile hakupata matokeo Simba kwa sababu wala hawakuwepo, ilikuwa ni hali ya kimchezo. Kwa hiyo naamini kesho wataongeza chachu nyingine ya ushindani ndani ya kiwanja, kwa maana kwamba walikosa mchezo wa kwanza na wana nafasi kesho ya kuisaidia timu yao kupata matokeo mazuri. Mchango wangu mimi ni mkubwa kwa maana kwamba nimeinspire watu wengi kuingia kwenye soka na kuna baadhi ya vijana ambao nimewasaidia kutimiza ndoto zao. Siwezi kuzungumzia idadi ya watu wangapi, lakini kwa kiasi ambacho nimejaliwa nimeweza kuwasaidia. Kwa hiyo naamini hata mimi nahitaji kuendelea kupambana kufikia malengo yangu, na watu ambao wanaotizama sisi kwa maana soka la wanawake wataiga mazuri yale ambayo tunayafanya ili kutimiza malengo yao. Kikubwa mimi kama mtoto wa kike nawaambia wanawake wenzangu wasimamie kwenye kile ambacho wanakiamini, waweke juhudi na bidii kuhakikisha kwamba wanafanikiwa, waondoe ile dhana ya kusema kwamba mwanamke hawezi. Nafikiri Kila jambo ukiamua kulifanya kumwomba Mwenyezi Mungu unaweza kufanikiwa.
Kwa majina naitwa Happiness Ezon, captain wa Yanga Princess. Kwa mchezo wa kesho tumejiandaa kutoka na pointi 3 muhimu.
Swali.
Uongozi wangu nautumia kama ulivyosema kuhamasisha wenzangu, hasa ikiwa kama mchezo wa kesho muhimu tupambane ili tuondoke na pointi 3.